Lillahi, kwa maana ya aya Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi rajiun. Sote sisi ni marehemu watarajiwa, sote sisi ipo siku yetu ambayo hatuijui isipokuwa anaijua ni Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Marehemu Semeni alikuwa mjumbe katika kamati inayoiongoza ya mipango miji. Alikuwa kwanza mwerevu, lakini pili alijaliwa kuwa na misimamo, na kwenye kamati yetu, kwa sababu ndio kunakuwa na uhuru mkubwa wa kujadili mambo, alikuwa ni mtetezi na muumini wa kile anachokiamini. Lakini mimi binafsi aliniita pacha kwa sababu alipogundua baba zangu wa asili yao ni Kigoma na yeye ni mtu wa Kigoma, akaniona ni ndugu yake. Kwa hiyo siku zote aliniita pacha ama kaka. Mara ya mwisho nilikuwa na mashindano ya kusoma Qurani kwa watu mashuhuri na viongozi hapa Karimjee. Alikuja, alichelewa, lakini akasema kaka, lazima nije. Pacha wangu akaja, tukashirikiana, na haishi kutuma message. Ni hodari kama alivyosema mwenyekiti mwenza Bwana Sadi, alikuwa na harusi ya mdogo wake akataka tushiriki na tukakubaliana. Mimi nilikuwa na safari tuivunje ili tuwepo. Kwa kifupi, kamati ya mpango miji imepoteza jembe, imepoteza mtu ambaye tunaweza tukakubaliana jambo akaenda kulisimamia kwenye full council. Binafsi nimempoteza pia dada, nimempoteza rafiki, na unajua katika mambo haya lazima uwe na malobist. Mstahiki Meya utakubaliana na mimi kwamba Semeni dada yetu tulikuwa tunamtumia katika kulobi lobi mambo, hasa kwenye miradi ya maendeleo, na mkurugenzi ni shahidi. Taka jambo tunamfuata dada Semeni, tunamtanguliza yeye, bingwa wa kujilipua. Lakini ndio hivyo, msiba najua hauzoeleki, lazima sisi sasa madiwani na familia tuzoee. Hapa ni sehemu yetu, leo kwake, kesho kwetu. Lazima tuzoee tu, kwa sababu hili ni jambo la Mungu, na inshallah Mwenyezi Mungu amjalie, ampe pepo kubwa yenye daraja ya Firdaus, na atukutanishe naye siku ya Kiyama, sisi na yeye, na sisi tujiombee kwa Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, kwa sababu hilo ndio jambo kubwa, wanasema husnul khatima. Ni vizuri tukafanya siasa zetu, tukafanya maisha yetu, tukafanya kila kitu, lakini tukumbuke tu kuna Mwenyezi Mungu. Leo tunakuja kumwaga Dada Semeni, kesho itakuwa zamu ya fulani, kesho kutwa zamu ya fulani, kesho kutwa ya fulani. Kwa hiyo tunapoishi tuweke na akiba kwamba kuna siku tutarejea kwa Bwana wa mabwana, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nisichukue muda mrefu sana, nisiwachoshe, lakini niwaambie familia tuko pamoja na nyinyi, tutashirikiana na insha Allah Mwenyezi Mungu awajalie subira, awape moyo mgumu wa kustahimili msiba huu. Asanteni sana. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.